Ni imani yangu kwamba hujambo. Karibu kwenye Duniani Leo, robo saa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Mimi ni Kenneth Bwire. Viongozi wa IGAD watishia kuwawekea viongozi wa Sudani Kusini vikwazo endapo hawatakubaliana kumaliza vita. Waturuki kushiriki uchaguzi unaotarajiwa kumpa rais madaraka ya utawala kutokana na mabadiliko ya katiba. Swadakta, shinikizo zaidi inaendelea kutolewa na viongozi wa nchi wanachama wa IGAD kufanikisha mchakato wa amani wa Sudani Kusini. Mkutano huu unaandaliwa siku chache baada ya Rais Salva Kiir wa Sudani Kusini na kiongozi wa waasi Riek Machar kukutana. Taifa hilo limekumbwa na mgogoro wa miaka 5 iliyopita na kupelekea maafa ya maelfu ya raia. Akizungumza wakati wa mkutano, mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika Mahamat Faki amesema macho yote sasa yataelekezwa kwa viongozi hawa wawili ambao uhasama kati yao umesababisha vita ambavyo vimesababisha vifo vya maelfu ya watu na wengine kukimbilia nchi jirani kama wakimbizi. Viongozi wa IGAD wanawataka Rais Salva Kiir na aliyekuwa makamu wake Riek Machar kuzika tofauti zao na kurejesha amani nchini Sudan Kusini. Waziri Mkuu wa Ethiopia Ahmed Abiy amesisitiza kwamba wanachama wa IGAD wataendelea kuunga mkono juhudi za kuleta upatanisho miongoni mwa viongozi wa nchi hiyo. Hata hivyo, Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya amesema kwamba huenda viongozi nchini Sudan Kusini wakawekewa vikwazo iwapo mazungumzo baina yao hayatazaa matunda. Mkutano wa mwisho baina ya Kiir na Machar ulitibuka Julai mwaka 2016 na kusababisha vita kuanza tena, Machar akilazimika kutorokea nchi ya Afrika Kusini. Jumuiya ya Ulaya imewekea ushuru mkubwa baadhi ya bidhaa kutoka Marekani kuanzia leo Ijumaa kama hatua ya kulipiza kisasi baada ya Marekani kuwekea ushuru bidhaa za chuma kutoka nchi za Umoja wa Ulaya. Kati ya bidhaa zilizowekewa ushuru wa asilimia 25 ambao thamani yake ni kiasi cha dola bilioni 3 ni vinywaji vya machungwa, mvinyo usio na vileo pamoja na siagi ya karanga. Watengenezaji wa vinywaji ambao wamekuwa wakifanya biashara barani Ulaya wanahofu kwamba huenda gharama ikafanya kuwa vigumu kuuza bidhaa zao nje ya Marekani. Umoja wa Ulaya unalipiza kisasi kufuatia hatua ya Rais wa Marekani Donald Trump ya kuwekea asilimia 25 kwa bidhaa za bati na chuma kutoka Ulaya kwa dhana kwamba bidhaa nyingi za bei ya chini zinazoingizwa Marekani zinahatarisha nafasi za kazi nchini Marekani. Na baada ya Marekani kuongeza ushuru kwa bidhaa kutoka Ulaya, muungano wa nchi za Ulaya umeanza mazungumzo ya siri na Australia na New Zealand kuhusu biashara huru. Waturuki watashiriki katika uchaguzi mkuu unaoitishwa mapema ambao utampa kwa mara ya kwanza rais madaraka kamili ya utawala kufuatana na mabadiliko ya katiba yaliyopendekezwa na Rais Tayyip Erdogan mwaka jana. Itakuwa ni mara ya kwanza kwa viongozi ama kwa kiongozi huyo kukabiliwa na ushindani mkubwa katika uchaguzi huo wa Jumapili katika miaka 16 ya utawala wake, ambapo uchunguzi wa maoni ama uchaguzi wa maoni unaonyesha chama chake huenda kikapoteza wingi wake wa viti katika bunge. Abdu Shakur Abud anatuarifu zaidi juu ya uchaguzi huo.
Rais Recep Tayyip Erdogan aliitisha uchaguzi mapema mwaka mmoja kabla ya muda wake kumalizika katika matumaini ya kupata ushindi kwa urahisi, lakini badala yake anakabiliwa na ushindani mkali kutoka wagombea wengine watano. Hapo jana kwa mara ya kwanza alikiri kwamba huenda chama chake tawala cha Justice and Development Party AKP kitashindwa. Tamko hilo la nadra kutolewa na kiongozi huyo ambaye hajapata kushindwa katika uchaguzi tangu kuchukua madaraka miaka 15 iliyopita ni pamoja na makosa kadhaa na matatizo yanayokumba kampeni yake. Katika kujaribu kuonesha mafanikio yake hapo jana alitua katika uwanja wa ndege mpya ambao haujafunguliwa bado, akijivunia kwamba utakuwa uwanja mkubwa duniani ifikapo mwaka 2030 pale uwanja utakapoweza kupokea abiria milioni 150 kwa mwaka. Huo ukiwa ni ushahidi wa maendeleo makubwa Uturuki imefanya chini ya utawala wake, akigeuza taifa hilo lilokuwa na uchumi mdogo kuwa soko kubwa katika nchi za Ulaya na Mashariki ya Kati.
Kabla ya kuwasili huko, alihutubia mkutano wake mkubwa kuliko wote wakati wa kampeni hii.
24 Haziran'da
Kila kura utakayopiga kwa ajili ya People's Alliance hapo Juni 24 itakuwa ni hatua ya mwisho kuzika mfumo wa kale wa Uturuki uliosababisha mapinduzi ya kijeshi. Na kila kura utakayopiga AKP unahakikisha mustakabali mwema.
Mgombea upinzani atakayemletea ushindani mkubwa Rais Erdogan ni kiongozi mpya wa chama kisichofuata misingi ya kidini cha CHP, Muharrem Ince, aliyekuwa mbunge kwa miaka 15 na kuweza kuvutia mamilioni ya watu wakati wa kampeni yake.
Milletimizin isteğiyle.
Katiba inampatia mtu mmoja kila kitu: bajeti, mahakama na bunge. Hii inatokea kwa mara ya kwanza. Kwa sababu ya jambo hilo inabidi tupinge. Huwezi kumkabidhi mtu mmoja pekee madaraka yote hayo.
Katika uchaguzi wa rais, uchunguzi wa maoni unaonyesha huenda kukawa na duru ya pili hapo Julai 8, na kwa upande wa uchaguzi wa bunge, chama cha Kikurd cha HDP kinatarajiwa kupata asilimia 10 za kura na hivyo kuweza kupata viti katika bunge la viti 600 na hapo kupunguza idadi ya viti vya chama tawala. Na wachambuzi wanasema huenda ikawa bora kwa Uturuki, kwani rais atalazimika kuridhiana na bunge ambalo halitakuwa na wingi wa viti wa chama chake. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Mtu mmoja anayeomba ukimbizi kutoka Guatemala na mtoto wake wa miaka 7 wamekutana tena baada ya kutenganishwa katika mpaka wa Marekani. Beata Mariana de Jesus Mejia na mtoto wake wa kiume Darwin waliunganishwa tena katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Baltimore kwenye jimbo la Maryland siku ya Ijumaa. Siku moja kabla ya Wizara ya Sheria ilikubali kumwachilia Darwin baada ya mama yake kushitaki kwenye mahakama ya serikali. Maafisa wa ikulu ya Marekani wanasema utaratibu wa kufanyika mkutano baina ya rais wa Marekani Donald Trump na Vladimir Putin wa Russia unaendelea. Taarifa za vyombo vya habari zinasema mtu ambaye hakutaka jina lake litajwe amesema kuwa mkutano huo unatarajiwa kufanyika mwezi ujao wakati Trump akitembelea Ulaya. Inaelezwa kwamba viongozi hao wawili wanaweza kukutana kabla ya mkutano wa NATO unaotarajiwa kufanyika Julai 11 na 12 huko Brussels. Kiongozi wa dini ya Kiislamu mwenye msimamo mkali Aman Abdurrahman amehukumiwa kifo na mahakama moja ya Indonesia leo Ijumaa kwa kuamuru kundi la Kiislamu lenye uhusiano na Islamic State kufanya mashambulizi ikiwemo lile la kujitoa mwanga lililotokea mwaka 2016 katika mgahawa wa Starbucks huko Jakarta. Baada ya jopo la majaji kutangaza hukumu hiyo, Abdurrahman alipiga magoti na kubusu sakafu. Na uchaguzi mkuu wa mwezi Mei huko Malaysia unaweza kuleta mabadiliko sio tu kwa serikali mpya ya ushirikiano, lakini pia unaweza kumaanisha mabadiliko makubwa katika vyombo vya habari ambavyo kwa kiasi kikubwa vilikuwa chini ya udhibiti wa serikali iliyopita. Wachambuzi wa mambo na watu kwa ujumla wameanza kubashiri mabadiliko hayo baada ya ushindi wa kwanza kwa upinzani tangu Malaysia ilipopata uhuru wake kutoka kwa Mwingereza zaidi ya miaka 60 iliyopita.
Korea Kaskazini na Kusini leo wamefanya mazungumzo kujadili hatua za kuunganisha familia zilizotenganishwa baada ya vita vya mwaka 1950 hadi mwaka 1953, ikiwa ni hatua ya hivi karibuni ya kidiplomasia kufanyika katika peninsula hiyo. Mamilioni ya watu walitenganishwa wakati wa ghasia na mgawanyiko baina ya Korea hizo mbili miaka 70 iliyopita. Wengi wamekufa bila kupata fursa kusikia au kuona ndugu zao katika upande mwingine wa mpaka ambako mawasiliano yote ya raia yamepigwa marufuku. Hatua hiyo ya kuunganisha familia iliwahi kufanyika mwaka 2015 ni miongoni mwa makubaliano yaliyoafikiwa na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un na rais wa Korea Kusini Moon Jae-in katika mkutano wao wa mwezi Aprili. Ni watu 57,000 tu ambao bado wanaishi waliojiandikisha katika shirika la Msalaba Mwekundu kukutana na ndugu zao waliotenganishwa, nao wengi wakiwa na takriban umri wa zaidi ya miaka 70. Mapigano kati ya wapiganaji wa Islamic State na wanajeshi wa serikali huenda yakawa yamemalizika, lakini yamesababisha hali mbaya ya kibinadamu nchini Iraq. Hali ya maisha kwa watu wanaoishi katika kambi za muda zilizofunguliwa kaskazini mwa Iraq mwaka mmoja uliopita baada ya kutoroka makwao wakati wa vita hivyo ni mbaya, huku wakazi wakikosa chakula na vitu muhimu vya matumizi. Mashirika ya kutoa msaada yanaripoti ukosefu wa pesa kuwasaidia watu wanaoishi kambini. Zaidi ya watu milioni 3 hawana makao nchini Iraq baada ya nyumba zao kuharibiwa kufuatia mapigano ya kundi la Islamic State. Idadi ya watu wanaotoroka makwao wakitafuta kupewa hifadhi katika kambi za wakimbizi wa ndani inaongezeka kutokana na ugumu wa maisha, ukosefu wa ajira na wanakimbilia kambini ili kupata usaidizi. Kambi nazo zinakosa maji kutokana na hali mbaya ya hewa, kiwango cha juu cha joto kikiwa kimeongezeka zaidi.
Hali imekuwa ngumu kwa timu ya Argentina kusonga mbele katika kombe la dunia. Wa Argentina wanasononeka na kupatwa na hasira kwa kufungwa 3-0 katika mchezo muhimu dhidi ya Croatia katika uwanja wa wazi wa Plaza San Martin kaskazini mwa jiji la Buenos Aires. Maelfu ya mashabiki walijitokeza kushuhudia mchezo wa kundi D. Mwishoni mwa mchezo waliondoka kichwa chini. Mashabiki wanasema magoli ya Croatia yaliyofungwa na Luka Modric na Ivan Rakitic hayaumi sana kama goli la kwanza ambalo kipa wa Argentina Caballero alitoa zawadi kwa Croatia. Argentina kwa sasa ina wakati mgumu kusonga mbele na kuelezwa kuwa huu ni mwanzo wake mbaya kuliko yote katika michuano ya kombe la dunia katika kipindi cha miaka 60 iliyopita. Nigeria ikiwa inakipiga na Iceland muda huu katika mchezo muhimu wa kundi D, mlinda mlango wake anaendelea kutengeneza vichwa vya habari. Akiwa na umri wa miaka 19, Francis Uzoho ameichezea Nigeria mara 7, lakini kwa klabu yake ameshachezea chini ya idadi hii. Uzoho ambaye anadakia timu ya Deportivo La Coruña ya Uhispania anaendelea kuwa mlinda mlango wa kutumainiwa wa Nigeria kutokana na umri wake. Kocha wa Nigeria Gernot Rohr amesema anamwamini kipa mwenye rekodi ya kuwa mchezaji mdogo kuliko wachezaji wote licha ya kukosa nafasi ya kutumikia klabu yake mara kwa mara. Uzoho alipata nafasi ya kukaa langoni baada ya Carl Ikeme aliyekuwa kipa wa kwanza kugundulika akiwa na tatizo la leukemia na kipa mwingine Vincent Enyeama kuumia. Tunamalizia basi huko Russia ambako kutokana na timu ya Russia kufanya vizuri katika michuano ya kombe la dunia, mechi sasa zinaonyeshwa moja kwa moja katika usafiri wa treni za mijini zinazopita chini ya ardhi. Zaidi ya screen 1600 ziliwekwa katika usafiri huo wa treni mapema mwaka huu kwa ajili ya kuonyesha habari, lakini kwa sasa zimeelekezwa kuonyesha kombe la dunia. Russia ambayo imekuwa timu ya kwanza kufuzu raundi ya pili, mashabiki wake wanasema wamefurahishwa na uamuzi wa kuonyesha mechi wakati wao wakiwa safarini. Kaimu mkuu wa kampuni inayosimamia usafiri huo anasema hawakukosea kufanya maamuzi hayo kutokana na ukubwa wa michuano hii, hasa ikizingatiwa kuwa mwaka huu kuna mshangao mkubwa wa matokeo katika kombe hilo la dunia. Kwako Kenneth Bwire kutoka Russia leo hii.
Asante sana Idi. Naitwa Kenneth Bwire, msikilizaji, mtazamaji, na kutakia usiku mwema.